Kufatia kuwepo kwa kilio cha wakulima wa zao la pamba juu ya bei ya kuuza zao lao kuwa haliwanufaishi, hatimaye serikali imeridhia na kuja na bei elekezi ya shilingi 1050 kwa kilo ya pamba daraja A na daraja B na 525 kwa daraja B. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Busega Tano Mwera wakati wa uzinduzi wa msimu wa kilimo cha pamba kitaifa, huku mkoa wa Simiyu ukitajwa kuwa kinara kwa uzalishaji wa zao la pamba. Naye mkurugenzi wa bodi ya pamba Marco Mtunga akabainisha changamoto zinazolikumba zao la pamba kuwa ni uelewa mdogo wa wakulima na namna ya upandaji wa zao la pamba, na kuwataka wakulima kujiunga kwenye vyama vya ushirika AMCOS ili kutatua changamoto zao.
Busega mwaka huu imefanya kazi nzuri sana. Mwaka uliopita ilizalisha kama kilo milioni 3 na kitu, lakini tunatarajia mwaka huu Busega itavuka milioni 10. Kwa hiyo ni juhudi kubwa ambayo imefanyika. Zao la pamba kwa ujumla linazo changamoto nyingi. Changamoto kubwa ambayo tunayo na ambayo inachangia uzalishaji kuwa mdogo, kubwa kabisa ni jinsi wakulima wanavyopanda pamba yao. Mwaka huu jitihada imefanyika, wananchi wapo wengi wamepanda kwa vipimo vinavyotakiwa, lakini bado hiki ni kikwazo kikubwa. Sasa jingine ambalo ni kubwa, wakulima wa pamba mnafikiria matatizo ya pamba yataisha mkiwa nje ya AMCOS. Hii siyo sahihi. Kama tunataka tutatue matatizo ya pamba, wakulima wote wa pamba inabidi muwe wanachama wa chama cha msingi cha ushirika.
Mkoa wa Simiyu ndio mzalishaji mkubwa wa pamba unaotarajiwa kuzalisha tani 141,095, ikiwa ni ongezeko la asilimia 54 ikilinganishwa na tani 66,957 zilizozalishwa msimu wa 2021. Utaratibu wa ununuzi wa pamba msimu huu utaendelea kupitia vyama vya msingi vya ushirika, yani AMCOS. Kila kampuni yenye nia ya kununua pamba itatakiwa kuingia mkataba na AMCOS husika. Nipende kuwaasa viongozi wa AMCOS kuzingatia yafuatayo: kuhakikisha zinazingatia usafi na ubora wa pamba kwa kukusanya pamba safi iliyotengwa katika madaraja A na B, kutoa stakabadhi kwa wakulima baada ya kupima pamba yao, kuweka takwimu za upimaji wa pamba vizuri na kuhakikisha mkulima anayeanza kupimiwa pamba yake anakuwa wa kwanza kulipwa fedha zake. Inatumia mizani ya kidigitali au saa iliyokaguliwa na kupasishwa na wakala wa vipimo. Dhamira ya serikali katika msimu wa kilimo wa 2021/22 ni kusambaza mbegu mpya ya UKM 08 tani 12 zilizothibitishwa na kuondolewa mabaki ya nyuzi, yani delinted, viwadudu milioni 6 na vinyunyuzi 12,000. Nichukue fursa hii kuiagiza bodi ya pamba itekeleze swala hili kwa kuwasambazia wakulima mbegu bora, viwadudu na vinyunyuzi mapema ili waweze kulima kwa wakati na kuongeza uzalishaji wenye tija. Wadau wa pamba walikaa tarehe 28 Aprili mwaka huu 2021 jijini Dodoma kujadili na kukubaliana bei dira, ambapo iliyokubalika ni shilingi 1050 kwa kila kilo kwa daraja A na shilingi 525 kwa kilo kwa daraja B. Aidha, serikali imeridhia bei hizo baada ya kupitia mkokotoo na kujiridhisha kuwa ni hali halisi ya soko kwa sasa. Hata hivyo, naiagiza bodi ya pamba kuendelea kufuatilia mwenendo wa bei katika soko ili iwe inatoa taarifa mara kwa mara. Ununuzi wa pamba daraja B utaanza mwezi Oktoba 2021. Wakulima watenge pamba yao katika madaraja na kuhifadhi Daraja B hadi ununuzi utapoanza. Serikali imefuta mikopo ya wakulima ya mbegu, viuadudu na vinyunyuzi vyote vilivyotumika msimu huu. Badala yake mfuko wa wakfu wa kuendeleza zao la pamba utalipa madeni hayo. Hivyo natoa wito kwa wakulima wote kuendelea kujiunga na vyama vya ushirika vya msingi AMCOS ili wawe kwenye utaratibu wa kupata pembejeo msimu unaokuja.